Kwa sababu hazina mashiko, maanake hazina vielelezo vyovyote, kwamba kamati imeona sasa kuona Hassan Mwakinyo kugomea kwake kushiriki pambano ni sababu ambazo hazina mashiko. Ni dhahiri shairi amekiuka mkataba wake mwenyewe na kampuni ya ukuzaji itwayo PAF Sport Promotion, na hasa kwa kukiuka kifungu cha 14 cha mkataba huo. Na sababu hiyo mkataba unaeleza zaidi ni kipi kinapaswa kufanyika ikiwapo bondia anapokiuka mkataba wake na mkuzaji, na hilo linapaswa kufanyika. Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya Kusimamia Ngumi za Kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter Pafu, kimeeleza kwamba kushindwa kuheshimu mkataba baina yake Hassan Mwakinyo na promoter Pafu Sport Promotion, na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja, yani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kupitia akaunti ya kamisheni haraka iwezekanavyo. Msingi mkuu wa kutoa adhabu hiyo ni kuwa bondia Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa hapa nchini Tanzania ambaye angepaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakuwa mfano bora kwa mabondia wengine wanaochipukia, na kitendo chake cha kujichukulia maamuzi pasina kuheshimu mkataba hakika hakina afya kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na pia anapaswa kujifunza namna ya kuheshimu uongozi na viongozi wake kwa kupewa onyo kali baada ya kuonesha tabia isiyoridhisha wakati kiongozi mkuu wa kamisheni akiongea na yeye. Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo. Asanteni ndugu wanahabari.